Hii ni Ayoma TV, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Nixon. Karibu tuzungumze na Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo kutokea Azam Media Limited. Tuko hapa kuzungumza naye mambo kadha kadha kuelekea katika michuano ya kimataifa, vilabu vyetu hatua ya kwanza ambao wameingia baada ya kuvuka kwenye hatua ya awali na wapinzani ambao wanakutana nao, historia zao ziko vipi na kule ambako wanakwenda vilabu vyetu ama timu zetu za Simba na Yanga. Primeiro de Agosto ambao wanakwenda kukutana dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Al Hilal ya Sudani ambao wanakwenda kukutana dhidi ya Young Africans. Karibu tuzungumze na Dominic Salamba. Kaka kwema?
Nashukuru za kwako.
Mambo mazuri.
Salama kabisa.
Bana, weekend ilikuwa ya kimataifa kwa vilabu vyetu na namna ambavyo vimetuwakilisha nchi. Bahati njema wamevuka kwenye hatua ya kwanza. Wapinzani wao ambao wanakwenda kukutana nao, tukianzia na Young Africans ambao wanakwenda kukutana dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Unawaonaje wapinzani wa Young Africans na ushindani ambao watakwenda kutoa dhidi ya Young Africa?
Kwanza kimsingi nafikiri ni hatua nzuri kutoka katika hatua ya awali kwa kupata matokeo ya jumla ya magoli 9-0. Ni kitu kizuri ambacho kinakwenda kujenga confidence, lakini pia kuna wakati kinakwenda kutoa off kwa wapinzani. Lakini ukiangalia kwa msimu huu kikosi cha Yanga ni miongoni mwa vikosi ambavyo vimekamilika katika maeneo yote. Unaweza ukaona ushindani ambao wako nao wa namba, lakini pia wamechukua watu ambao wana experience, na miongoni mwa malengo ukisikia viongozi wao ni kwamba wanazungumzia katika msimu huu wangetamani at least wafike kwenye hatua ya makundi. Tukiwaangalia kama ambacho wameweza kukifanya si tu kwenye mechi za awali, lakini pia kwenye ligi ambacho wanakifanya, ninaamini kwamba wana kitu ambacho wanaweza kwenda kufanya na pengine ikawa ni njia ya kufika kwenye hatua ya makundi. Ukiangalia timu ya Al Ahly ya Sudani ni miongoni mwa timu kongwe na ambazo ziko barani Afrika, na katika miaka ya nyuma walikuwa wana ubora mkubwa katika michuano ya Afrika, lakini kwenye miaka karibuni hapa wakawa kidogo wameshuka, na sasa wanakuja tena kwa namna nyingine wakiwa wamefanya usajili mkubwa sana kwenye kikosi, lakini pia wamechukua mwalimu ambaye ana experience, ametoka kuchukua kombe la shirikisho akiwa na Berkane kule ya Morocco, anakuja pale. Lakini kitu ambacho nakwenda kukiona ni timu ambayo ni mpya, ni timu ambayo bado haijapata rhythm, timu ambayo haina muunganiko. Kwa hiyo nafikiri hiyo inaweza kwenda kuwa ni faida kwa upande wa klabu ya Yanga kwenda kutumia ugeni wa wachezaji wengi wa Ahly kwenye kikosi chao, lakini pia na ugeni wa benchi la ufundi ikawa ni sehemu ya kuweza kwenda kupitia, sababu ukiangalia kikosi cha Yanga sehemu kubwa ni kikosi chao ni kile kile, na wameongeza maingizo ambayo hayaja kuleta impact kubwa kwenye kikosi, kwa kuja kuboresha yale maeneo ambayo alikuwa wanataka kuweza kuboresha. Kwa binafsi nafikiri nafasi ambayo wanao ni kubwa, na hasa hakikisha kwamba wanakwenda kutumia vema uwanja nyumbani, sababu ni michuano ambayo siku zote ukipata vizuri nyumbani unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuingia kwenye hatua inayofuata. Ukiangalia hata mechi ile ya St George na Ahly ya Sudan, mechi ya kwanza George nyumbani alipata matokeo lakini aliruhusu bao. Mechi ya pili anakuja kupata goli 1-0 kwenye aggregate, anakwenda kubaki. Kwa hiyo ukifanya vizuri nyumbani unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuingia kwenye hatua inayofuata katika michuano ya Afrika.
Kwa wastani wameshinda, wamepita kwa goli la ugenini wakiwa na wastani wa kufunga magoli mawili na kufungwa magoli mawili. Young Africans wamepita kwa wastani wa kufunga magoli mengi zaidi, magoli 9. Watakuwa na hofu Al Hilal dhidi ya safu ya ushambuliaji ya Young Africans?
Hofu lazima iwepo. Hii ni michuano ya mabingwa kutoka kwenye ligi tofauti tofauti. Ingawaje ni mabingwa lakini wanakuwa wana ubora tofauti kutokana na ligi hadi ligi. Lakini kitendo cha kupata magoli 9 maana yake timu ina uwezo wa kutengeneza nafasi na ina uwezo kutumia nafasi. Kwa hiyo endapo kama watafanya makosa maana yake wanaweza wakaadhibiwa mara 9. Kwa hiyo nafikiri mwalimu wao na benchi la ufundi na hata wenyewe watakuwa wameingiwa na hofu ambayo itawafanya waende kuchukulia mchezo katika uzito ulio mkubwa. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga imekwenda kuongezea confidence. Unajua wakati wote mshambuliaji anapokuwa anafunga manake ile hali ya kujiamini inakuwa inaongezeka, na kuna vitu vingine vingi ambavyo anakwenda kuviongeza hasa kwenye maeneo ya kurisk. Kwa hiyo binafsi nafikiri katika matokeo ya jumla manake klabu ya Ahly ya Sudan wao watakuwa wanaingia wakiwa wana hofu, hasa wakizingatia kile ambacho Yanga amekifanya katika uwanja wake wa nyumbani mechi zote mbili, lakini Yanga wanaingia wakiwa na confidence ambayo itawapelekea wahakikishe kwamba wana uwezo wa kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi nikiangalia nafikiria Yanga ana nafasi kubwa kufanya vizuri, hasa nikiangalia mechi zote mbili nimeweza kuziona, nimewaona timu ile ya Ahly ya Sudan vizuri, nimewaangalia Yanga, nimeangalia ubora ambao wako nao. Kimsingi Yanga wanacheza kitimu, lakini Al Ahly ya Sudani bado wanacheza kwenye uwezo wa mtu mmoja mmoja, ambao kama Yanga wataweza kuongeza kasi na kwenda kuwa na kio mafanikio, wanaweza kupata matokeo katika mechi nyumbani ambayo ikawapelekea kuwapa mtaji kwa mechi ya marudiano na kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi.
Aina ya wapinzani ambao wamekutana nao kwa maana kwenye hatua ya awali. Al Hilal wametoa St George ya Ethiopia na Young Africans wametoa Zalan FC. Tofauti yao hapana shaka inawezekana ikawa ni tofauti kubwa, uwezo wa St George ambao wametolewa na Al Hilal na uwezo wa Zalan ambao wametolewa na Young Africans. Pengine Al Hilal wanaweza kaingia na nguvu kwamba wao wamekutana na timu kubwa zaidi tofauti na timu ambayo wamekutana na Young Africans.
Timu kubwa ni baada ya kupata matokeo. Yes, timu zote ambazo zungumzia ni timu kubwa na kutokana na ligi husika. Ni mara ngapi tumeweza kuona timu kubwa zikipoteza dhidi ya timu ndogo? Na hii sio ligi, ni michuano ambayo inakuwa ni mechi mbili. Kwa hiyo inakuwa ni approach to game approach. Kwenye mechi muhimu inakuwa na mbinu nyingine. Mimi binafsi nafikiri ambacho utakao ukiangalie, usiangalie amekutana timu gani, angalia uwezo wa jumla wa timu, uwezo wao kuweza kudefense uko vipi, uwezo wao kutengeneza mashambulizi uko vipi, uwezo kutengeneza nafasi uko vipi, na uwezo wa kutumia nafasi uko vipi. Hiko ndio kitu cha kuangalia. Kwa nafikiri mwalimu yoyote anapoona timu ipata matokeo makubwa ataangalia yale maeneo ya msingi ya kuweza kuyaboresha. Kwa nafikiri matokeo yaliyopita yalikuwa yamepita kutokana na opponent kukutana nao. Kuna wakati timu kubwa ni Afrika bado zimeweza kufunga magoli mengi. Msimu uliopita tumeshuhudia Ahly ya Misri akifunga magoli na timu kama ya Mamelodi Sundowns, lakini tumeshuhudia wale wa Angola wakafunga Mamelodi. Kwa hiyo kuna wakati timu kubwa inakwenda kwenye mechi kubwa inapoteza magoli 4, magoli 5. Ukifanya makosa utaadhibiwa. Hiyo ndio kwenye mpira wa miguu. Sio mara ya kwanza kuona timu zikifunga magoli 5, magoli 6, magoli 7 na ni timu kubwa. Kuna wakati timu zetu hizi za Tanzania hapa kubwa zilikuwa zikienda Afrika Kaskazini zitafunga goli 5, goli 6. Kwa nafikiri pale ambako utafanya makosa utaadhibiwa, na makosa yako ndio yatakwenda kuainisha kwamba una kiwango bora au una kiwango bora. Kwa binafsi nafikiri matokeo ya Yanga ya Zalan ni matokeo ambayo waliyepambania, waliyatengeneza, wakatumia nafasi. Ndio maana katika mechi zote mbili, kipindi cha kwanza hawakuweza kufanikiwa kupata matokeo kwa sababu Zalan walikuwa wazuri katika kubana mianya Yanga na kunyima nafasi. Mwisho siku Yanga wakashindwa kupata nafasi. Kipindi cha pili wakafanya makosa, wakaweza kuadhibiwa. Kwa hiyo kwenye mpira pale ambako unafanya makosa na ukiwa na watu ambao wanaweza kutumia makosa ya opponent, maana yako watapata matokeo na watapata ushindi wa jumla.
Kwenye mechi ambayo wamecheza Al Hilal dhidi ya St George na Young Africans dhidi ya Zalan, unadhani wawakilishi wetu kwa maana ya Young Africans eneo gani ambalo wanapaswa kulitilia nguvu ambalo wakienda kukutana na Al Hilal lazima wajipange vizuri?
Kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la ulinzi. Tumezungumza hapa, Al Ahly wa Sudan ni timu ambayo ina watu ambao wana uwezo binafsi kwenye eneo la mwisho, watu ambao wakipata nafasi wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo itawalazimu klabu ya Yanga kuhakikisha kwamba wanapunguza makosa kwenye sehemu ya ulinzi. Kuna makosa ambayo walikuwa wameyafanya kwenye mechi iliyopita zote mbili, ambao kama unakutana na watu ambao wana utulivu na uweledi wa hali ya juu na uzoefu, maana yake unakwenda kuadhibiwa. Lakini pia matumizi sahihi ya nafasi. Mara nyingi hizi mechi za klabu bingwa ukipata nafasi moja mbili, kisha unaitumia, kwa sababu sio wakati wote utaweza kupata nafasi. Kwa hiyo ni homework kwa washambuliaji wa klabu ya Yanga. Pamoja walikuwa wamepata ushindi wa magoli 9 katika mechi mbili, bado wanatengeneza nafasi nyingi sana. Yaani walikuwa na uwezo wa kufunga hata magoli 18, lakini wamekwenda kutumia nusu ya nafasi ambazo walizitengeneza. Kwa hiyo kuna wakati utaingia kwenye mechi utatengeneza nafasi 3. Sasa kama unaweza kupata nafasi 9 ukatumia moja, maana yake unakuwa kwenye wakati mgumu wa kuweza kupata matokeo. Ni mechi ambazo hakikisha kwamba kwenye kila nafasi ambayo unakwenda kuitengeneza unakwenda kuitumia na kuweza kumaintain kile ambacho umekipata. Wakifanikiwa hivyo, nafikiri wana nafasi nzuri ya kuweza kufuzu kuingia hatua makundi.